Kama ambavyo tulitoa tangazo letu jana kwamba leo tutakuwa na tunazungumza na Watanzania hususa wa mikoa ya Mwanza, Geita na Kagera ambayo ni kanda ya Victoria na Watanzania wengine, kwa sababu dunia ya leo haina mipaka. Tunavyoongea na nyie hivi, kuna watu wanatuangalia, wanatufuatilia kutoka nje na wengine wako ndani nje ya mikoa hii ambayo nimeitaja. Na kwa maana hiyo kuna mambo ambayo tutayatolea maelekezo na maelekezo haya yatalenga kwa kweli chama kanda ya Victoria kwa maana ya viongozi wa kanda ya Victoria. Ninayeongea hapa ni katibu wa Chadema kanda ya Victoria, Zacharia Obadi. Ninaongea kwa niaba ya chama kanda ya Victoria. Jambo la kwanza ambalo tunataka tuzungumze ni kuhusu habari ya no reforms no election, msimamo wetu wa chama. Kwa muda mrefu kidogo hatujazungumza chama makao makuu wamekuwa wakisema, hususan makamu wetu mwenyekiti wa chama Mheshimiwa John Heche amezungumza habari ya no reform no election, ambao ndio msimamo wetu wa chama, na tulijipa muda kidogo tukitegemea kwamba labda serikali itakuwa sikivu na kwamba pengine watakuja na mabadiliko ya mifumo ya uchaguzi ili sasa vyama vyote viwe na usawa kwenye mashindano ya katika mchakato wa kuomba kura kwa Watanzania. Sasa kwa bahati mbaya sana mpaka sasa hivi serikali imeziba masikio, na pamoja na jitihada zote ambazo zimefanyika za viongozi wetu wa chama ngazi ya taifa, viongozi wa ngazi mbalimbali, lakini pili hata viongozi wengine wa taasisi mbalimbali, viongozi wa imani, viongozi wa dini, viongozi wa taasisi binafsi, wazee maarufu hapa Tanzania, pamoja na jitihada zao nyingi za kusukuma na kuiomba serikali na kuisihi ifanye mabadiliko ili tuingie kwenye uchaguzi ambao ni wa huru na wa haki, serikali imeziba masikio na mnavyofahamu sasa hivi wameshaanza mchakato. Sasa kama kanda ya Victoria tukaona ni kuna wajibu sisi viongozi kuzungumza, kwa sababu pia kuna ulaghai unaendelea huko mtaani, wanachama wetu wanalaghaiwa, wanafatwa, viongozi wetu wanafatwa, wanatapeliwa. Sasa tukaona ni vyema tukatoa ufafanuzi wa baadhi ya mambo ambayo yapo. Na kwanza nianze na msingi ambao kila mara tumeuzungumza. Msimamo wetu ni no reforms no election, na huo ndio msimamo wa chama na sasa umeshageuka kuwa msimamo wa nchi nzima. Tunaongozwa kusimamia msimamo huu kwa sababu ya historia ambako tumetoka huko nyuma. Mwaka 2019 uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji ulivurugwa kwa 100%. Hakukuwa na uchaguzi. Wagombea wetu walijaziwa fomu, walijaza fomu vizuri, lakini fomu zikapita kwa wasimamizi wa uchaguzi, wakawa wanaongezewa majina. Kwa mfano mimi naitwa Obadi, wakasema Obadia au Obadisa au vyovyote vile, ili mradi tu ionekane kwamba jina langu nimelikosea. Wagombea wetu wote wakainguliwa 2019. Tukajipa muda, tukasema labda twende kwenye uchaguzi mkuu 2020. Tumekwenda vizuri sana, tukafanya mchakato, wananchi wakahamasika, wakawa na matumaini mazuri. Kilichotokea mnafahamu, wagombea wetu wakaenguliwa. Jimbo kwa mfano la Misungwi, kata zote 27 hazikuwa na wagombea wa Chadema, wote walienguliwa. Mgombea wetu wa bunge pale Misungwi, Shija Shibeshi, akanyang'anywa fomu yake mbele ya mkurugenzi wa uchaguzi, wa msimamizi wa uchaguzi, ofisi ya msimamizi wa uchaguzi, na zikapigwa risasi ofisini, akanyang'anywa. Maeneo mengine mengi kabisa. Lakini kuna wagombea kwa mfano 2020, niwakumbushe, najaribu kuyasema haya ili tukumbushane msingi wa msimamo huu. Hawajaelewa waendelee kupima, je, msimamo wetu ni sahihi au sio sahihi? Kwa mfano jimbo la Karagwe, Kagera, mgombea wetu Arnold Mkono yeye aligombea akajaza fomu akainguliwa na msimamizi wa uchaguzi, akakata rufaa Dodoma, akapeleka rufaa zake Dodoma. Tume ya uchaguzi, mkurugenzi wa tume ya uchaguzi akamrudisha. Lakini cha ajabu, mkurugenzi ambaye ndiye alikuwa msimamizi wa uchaguzi akakataa kumuingiza kwenye ballot paper, akamkataa kumuingiza kwenye ratiba ya uchaguzi. Kwa yote hayo yakatupa fundisho kwamba Kuna shida kubwa kubwa sana, yaani uchaguzi unaoendeshwa kwa utashi wa mtu mmoja ama wa kikundi fulani. Tukasema fine, yakatokea yaliyotokea, Mwenyezi Mungu akamuita marehemu Magufuli. Tukasema labda huyu kiongozi mpya sasa ambaye amerithi kiti cha urais kwa mujibu wa katiba atakuwa na maono mengine tofauti na huyu ambaye ameondoka. Tukajipa matumaini, ikaanzishwa michakato kadha wa kadha ya kuleta matumaini na kubadilisha mifumo, lakini tulifikia hatua ya kufanya sasa mabadiliko halisi. Mazungumzo ambayo mlikuwa mnasikia yakashindikana, ikawa ni ulaghai, utapeli, kudanganywa, kupotezewa muda. Chama kikajitoa kwenye mazungumzo, kikasema hapana, hatuwezi. Tukasema kwa sababu kulikuwa na mazungumzo fulani, hata kama ilikuwa ni feki, twendeni 2024 tukaingie kwenye uchaguzi. Tukawaandaa wananchi. Kwa kweli tulijua kwamba kulikuwa na shida, lakini tukasema kwa sababu uchaguzi wa serikali ya mitaa ni uchaguzi wa wananchi chini kabisa, wanashiriki kuendesha demokrasia zao, wanachagua wanayemtaka, wanashindanisha watu, wanashindanisha sera, wanaongelea matatizo yao ya chini kabisa ambayo kwa kweli hata rais mwenyewe hayajui, hata mbunge mwenyewe hayajui, diwani hayajui, wanayajua wao wenyewe matatizo yao, local problems, local challenges, wakazijadili. Tukasema twendeni. Mnafahamu 2024 yaliyotokea, mnayafahamu, sio muda mrefu. Watoto wa shule ambao wana chini ya miaka 18 wakaandikishwa kupiga kura, wale wakufa siku nyingi wakaandikishwa, zikawa zinachukuliwa takwimu kwenye halmashauri zetu. Kwa mfano takwimu za vijana ambao wanastahili kukopeshwa wakaingizwa kwenye daftari, ilionekane tu kwamba namba ni kubwa ya wale ambao wamejiandikisha. Kwa mujibu wa waziri wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa akasema wagombea wa Chadema ambao wameongelewa ni wagombea 12,000 wote wakainguliwa. Pamoja na kwamba kulikuwa na maelekezo ya katibu mkuu wa CCM Dr. Nchimbi ambayo alisema ameongea na mwenyekiti wake wa CCM Dr. Samia Suluhu Hassan rais, bado wasimamizi wa uchaguzi waliokuwa wanasimamiwa na Mohamed Mchengerwa hawakukubali maelekezo ya chama chao, hawakukubali maelekezo ya Samia. Yakatokea yaliyotokea, Chadema tukaambulia vijiji asilimia 0.79 vijiji, yani katika vijiji asilimia 100 sisi tukapata asilimia 0.0 0.79, hatukufikisha hata moja. Mitaa ambayo ndio tuna nguvu sana huku mjini, Nyamagana, Ilemela, Bukoba manispaa, Geita mjini na maeneo ya mamlaka ya mji midogo kama Katoro, tukapata 0.84, 0.84, hatukufikisha hata asilimia 1. Ukumbuke katibu wa CCM Nchimbi, mnakumbuka alitoa tamko kwamba tumeongea na hawa watu, tumeelekeza kasoro ndogo ndogo, hawa watu warudishwe, sijui nini, yakafanyika mambo, bado watu wetu hawakurudishwa. Sasa katika mazingira hayo tukasema hapana, na chaguzi zote hizi watu wetu wameuawa. Sisi mgombea wetu wa Misenyi aliyekuwa anagombea nafasi ya mwenyekiti wa kijiji wilaya ya Misenyi, na tulitoa taarifa, aliuawa katika mazingira ambayo ni ya kutatanisha kabisa. Mpaka leo hatujui nani amemuua. Yaani siku hizi mtu anauawa kama kuku vile, mnaanza nani, hatujui nani amemuua mpaka leo, hakuna aliyetiwa hatiani mpaka leo. Lakini pia nakumbuka Manyoni, kuna mtu aliuawa Manyoni, apigwa risasi kwake mbele ya mke wake. Chaguzi zetu zimegubikwa na mauaji, kesi. Ukibahatika sana basi upate kesi, lakini wa viongozi wengi wanakuwa kwenye mazingira ya kupewa kesi ama kuuawa ama wagombea wao. Sasa katika mazingira hayo tukasema hapana, no reforms no election. Kwa hiyo nimewaita kuwakumbusha Watanzania hususa wa mikoa ya Mwanza, Geita na Kagera, msimamo wa chama sasa ni msimamo wa nchi. Hatuna uwezo nao tena, umepokelewa vizuri sana na Watanzania. Tunaendelea na msimamo wa no reforms no election.
Viongozi wetu wa ngazi mbalimbali, hususa watendaji ngazi ya wilaya, viongozi wa ngazi ya wilaya na majimbo, tumepata taarifa kwamba mmekuwa mkiitwa na tume ya uchaguzi kwenda kushiriki vikao vya maandalizi ya uchaguzi. Tusishiriki hiyo haramu, hiyo ni haramu. Na sisi Chadema tumesema hatutaki kuwa madalali wa kuifanya serikali iongoze, ionekane eti kwamba kuna uchaguzi ulifanyika, kumbe hakuna uchaguzi. Hii habari ya kujipa kwamba tumeshinda kwa asilimia 90 na ngapi, 99, sisi Chadema tumesema hapana. Kwa hiyo msimamo wa kwanza ambao sasa ni msimamo wa nchi ni no reforms no election. Tutaendelea kusukuma hii habari, tutaendelea kusukuma kila siku, na naombe sana Watanzania ambao mnatusikiliza mtuunge mkono. Tunashukuru kwamba mmetuunga mkono, lakini muendelee kutuunga mkono, tusitoke nje ya mstari. Fikirieni kwa mfano leo wagombea ambao wamejitokeza wa vyama vingine ambao kimsingi ni vyama tu vya CCM kwa kweli ambavyo vimejibadilisha majina. Kuna mtu mmoja anaitwa Salum Mwalimu, mnamfahamu huyu, ni Mzanzibari, anagombea kupitia ACT Chaumma, chama ambacho kimetengenezwa kwa dharura ili kuziba ombwe la Chadema. Yaani eti kwamba kwa sababu Chadema wamesema no reforms no election, sasa tutafute chama kingine cha ziada cha kuziba ombwe. Tunamfahamu huyu mtu, ni watu ambao wanakiumiza chama chetu, wanatumika kimkakati ili wapate endorsement, waonekane kwamba kuna uchaguzi. Huyu ni Mzanzibari. Inakuwa yani Watanzania pamoja kwamba wametangaza mgombea, hakuna anayejua kuna mgombea wa Chaumma. Lakini pia kuna mgombea mwingine wa ACT. Wanatengeneza tengeneza ili kuhalalisha mambo. Sisi Chadema tunaheshimu maoni ya wananchi. Tumetangaza msimamo wa no reform no election. Watanzania walituunga. Tumekubali kusimama na msimamo huo. Na kuna watu wanasema oh, chama kitapoteza ushawishi, kitapoteza kuungwa mkono. Nataka niwaambie wana Chadema, mabadiliko haya na msimamo huu ambao tumeusimamia Chadema na unaungwa na Watanzania wote, huu ndio utatuletea mabadiliko makubwa ya kulikomboa taifa letu. Kuingia kwenye uchaguzi ama kuruhusu uchaguzi ni kuhalalisha haramu ya matumizi mabaya ya rasilimali zetu. Kwa hiyo nilitaka nilitolea ufafanuzi liwe la kwanza kwamba bado tunasimamia msimamo wa no reforms no election. Bila mabadiliko tutauzuia uchaguzi. Tutauzuiaje? Uchaguzi hautafanyika. Hautafanyikaje? Mambo ni mengi, tutaambizana huko huko baadaye. Na sisi tutawashawishi, bado tunaendelea kuwashawishi viongozi, tunaendelea kumshawishi Samia kwa sababu yeye ndio ameshikilia dhamana. Tunaendelea kuwashawishi wanaomzunguka. Bado tuna muda wa kutosha wa kunusuru matatizo makubwa ya baadaye kuliko kuendelea na mchakato huu kwa njia ya amani kabisa na ya wazi. Hatutakwenda kwa kificho, hatutajificha, tutawaambia waziwazi kwamba bado tuna muda wa kutosha wa kurekebisha haya mambo. Sasa kwa mfano, niwape mfano ili muone kwamba hoja ya Chadema na ya Watanzania kwa kweli ni ya msingi sana ya no reforms no election. Hivi karibuni Tume ya Uchaguzi walitoa orodha ya wasimamizi wa uchaguzi. Hiyo orodha ilionyesha wasimamizi walioteuliwa ambao ni wasimamizi wakuu wa kila jimbo pamoja na wasimamizi wasaidizi. Katika kufuatilia na kuchambua majina, jina moja baada ya jingine, tumegundua wengi ni makada wa CCM. Yaani walioteuliwa kusimamia uchaguzi mwaka huu ni makada wa CCM kama ambavyo miaka mingine wamefanya. Na hawa ni wasaidizi wa mkurugenzi, kwa sababu walisema kwamba sasa aondolewe mkurugenzi ambaye tulikuwa tunalalamika, wakasema sasa atasimamia, watateua afisa mtumishi mwandamizi ambaye kimsingi yuko chini ya mkurugenzi. Unaposikia mtumishi mwandamizi wa halmashauri ni pamoja na wakuu wa idara, labda afisa kilimo, afisa maendeleo, afisa elimu, Afisa mipango. Watu hao ndio wanaitwa watumishi waandamizi kwenye ambao wanaweza wakawa wakurugenzi muda wowote. Maafisa vielelezo kwenye halmashauri tumefuatilia, tumejiridhisha, wengi asilimia ambao tumewaona tukajua kwamba hawa ni wana CCM ni zaidi ya asilimia 70. Wengine ni wana CCM ambao wanajificha, lakini wanaoonekana kwa wazi wazi kwamba hawa ni wana CCM. Kwa sababu iko hivi, bahati nzuri mimi nimewahi kuwa mtumishi wa umma, nimekuwa mwalimu, najua namna halmashauri zinavyoendeshwa. Watu wengi ambao wako karibu na mkurugenzi ni watu ambao wanajipendekeza sana ili waonekane wanaweza kuwa wakurugenzi. Wanatamani nafasi ya ukurugenzi. Ili wawe wakurugenzi lazima wawe machawa, wajipendekeze, wanapopewa maelekezo wafate, ikiwezekana wavunje sheria na taratibu, ili mradi tu wawaridhishe hao wakubwa. Sasa wote ambao wameteuliwa hapa, wengi ni watu ambao wanatafuta nafasi ya ukurugenzi. Kwa mfano, niwape mfano mmoja, mtaenda kumwangalia huyu mtu. Huyu mtu anaitwa Cletus Francis Mkaywa. Huyu yuko Bukoba Manispaa. Ukienda Facebook kwenye akaunti yake, yeye mwenyewe aliposti picha akiwa anachukua fomu ya kugombea ubunge ndani ya CCM. Yaani amechukua fomu ya kugombea ubunge ndani ya CCM. Halafu huyu ndio msimamizi wa uchaguzi. Hapo nataka eti Bukoba Manispaa tuweke mgombea wetu Chief Kalumna akashindana, eti tutegemee tutashinda. Ukiachilia mbali hawa tu wasimamizi hawa, sheria zenyewe na kanuni zenyewe ni za ovyo sana. Kwa hiyo tumewapitia hawa wote, wengi wengi ni makada wa CCM. Hatuwezi tukapeleka watu wetu soko la kuchinjwa. Uchaguzi umekuwa soko la kuchinjwa. Yaani hatuwezi kuruhusu watu wetu waingie kwenye uchaguzi ambao tunajua kutoka siku ya kwanza hata kabla uchaguzi haujaanza kufanyika tumeshashinda, tumeshaibiwa kura zetu. Kuna kanuni ya ovyo sana. Kwa mfano, kuna kanuni inasema kanuni ya 92 inasema mkurugenzi au msimamizi wa uchaguzi au msimamizi wa kituo anaweza akahamisha kituo cha kutangazia matokeo akiona mazingira fulani fulani yanalazimika kufanya hivyo. Yaani kwa mfano asubuhi mmefika hapa mkapiga kituo shule ya msingi Mkolani, mkapiga kura zenu. Ile hatua inapofika sasa ya kuhesabu kura na atangaze nani ameshinda hicho kituo, mkurugenzi. Na unapoingia mkurugenzi, maana yake ni tume. Anaweza akatoa maelekezo kwamba pale Nyamagana pale vituo vya shule ya msingi Igoma, Mkolani, sijui wapi Nyamagana, vituo vya Igogo, vituo vya maeneo hayo, nendeni mkahesabie kura halmashauri pale jiji, ofisi ya jiji pale. Kwa hiyo maboksi yote yameshapigwa kura, yanabebwa kupelekwa pale wilayani pale au halmashauri au NIDA pale. Sasa usalama wa kura ukoje hapo? Mawakala wetu watabebwa kwenye, yani mchakato wa kuzibeba hizo kura zifike salama, zihesabiwe. Maana yake hii kanuni imekaa kijanja kwamba wakiona kuna mahala fulani hawawezi hata kuiba kura, yani hawawezi hata kubadilisha kura, watabeba maboksi wakachakachue, waingize maboksi mengine, watangaze mtu ambaye wanamtaka. Tumesema Chadema hatuwezi kabisa kuingia kwenye mtego, kwenye mazambi, kwenye najisi ya namna hii. Sisi Chadema tunasema uchaguzi ni kitendo kitakatifu, kwa sababu ni kitendo ambacho kinataka kutupa viongozi watakaosimamia rasilimali zetu za nchi, watakaowasimamia viongozi, wananchi wawe na sauti kubwa. Tumesema hapana, hatuwezi tukaruhusu. Tunaendelea na msimamo wa no reforms, no election. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania ambao mnanisikiliza, la kwanza nitaka niliweke msimamo kwamba hatuwezi kabisa kabisa, Chadema tumesimamia msimamo wa kufanya uchaguzi uwe uchaguzi wa wananchi.
Na hawa watu wanadai kwamba wamefanya mambo mazuri, si waruhusu tu tuingie kwenye uchaguzi wa huru na wa haki? Angalieni kwa mfano, mmetazama juzi, mmeshuhudia, na hii imetusaidia sana. Ndio maana Chadema tunasema tulianza na Mungu na tutaendelea na Mungu na tutamaliza na Mungu. Wamefanya uchaguzi wao kura za maoni ndani ya CCM. Mmeona vurugu zilizofanyika kila mahala, ni rushwa. Makongoro ambaye wengi mnamfahamu alikuwa mwandishi wa habari, ripota wa ITV nadhani, analalamika na ametoa mpaka na ushahidi kwamba pale Chato kulikuwa na ugawaji wa fedha, watu wanapewa vyakula, wamechinjiwa mpaka ng'ombe kwenye kituo cha kupigia kura. Nobody cares. PCCB wamekaa kimya, hakuna anayeshughulika. Mifumo yetu imecompromise. Kama tu ndani ya CCM rushwa inagawiwa kama karanga za kuonja, kwa sababu karanga za kuonja kila mtu anapewa barabarani. Kama tu ndani ya CCM watu wanang'oana meno, wanapigana. Nimesikia Tarime aliongoza kura za maoni mpaka leo hajulikani alipo, na amekosekana, ametekwa, amepotea baada ya kuongoza kura za maoni. Vipi ambao sisi ni chama cha upinzani halisi Chadema tukaweka mtu wetu, mazingira yake ya usalama yatakuwaje? Kwa tumejiridhisha kwa mazingira ambayo yapo, hakuna nia njema. Hawa viongozi walioko madarakani hawana nia njema na taifa letu, hawana nia njema na nchi yetu. Kwa hiyo msimamo wetu ni no reforms, no election. Sasa kuna watu wanauliza, mtauzuiaje uchaguzi? Cha kwanza ambacho pamoja na kwamba mambo mengine sitayasema hapa, ili uchaguzi uwe na thamani lazima uwe unashirikisha wananchi wote. Ni kitendo ambacho ni jumuishi, wananchi wote wenye sifa za kufanya uchaguzi, kuchagua viongozi washiriki. Kwa hiyo kitendo tu cha Chadema na wananchi wengine kusema, kwa sababu kuna watu wengine wanasema sasa hivi mimi sitapiga kura. Wengi wa Tanzania wengi wanasema mimi sitapiga kura. Na Watanzania by the way, mmesahau, walishakataa siku nyingi sana kupiga kura kwa sababu kura zao haziheshimiki. Kwa cha kwanza sisi tujipange na tutatoa maelekezo kwa ngazi zote za chama, kuanzia ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, majimbo, ngazi ya kata, vijiji na vitongoji na wananchi wote. Sisi tunakokwenda tunaenda na msimamo wa no reforms no election. Mtu halazimishwi kwenda kupiga kura. Kwa wale ambao wataweza kukaa nyumbani wakae, lakini chama cha Chadema ni taasisi ambayo ipo registered kisheria, ina taratibu zake za kufanya. Tutaomba, tutakishauri cha chama, na sisi kwa sababu tunakishauri, tutakishauri chama ikiwezekana kiandike barua ya kuomba maandamano ya amani. Ya amani. Sisi tumesema hatutavunja sheria, ya amani, ili Watanzania wote tuungane kushinikiza uchaguzi ulio huru na wa haki, ili uchaguzi umilikiwe na Watanzania. Sasa hivi uchaguzi unamilikiwa na viongozi wachache, na kama CCM tu waliona juzi baada ya mambo yao kuwa ya ovyo, wakapanua goli, wakasema sasa badala ya kurudisha majina matatu tutarudisha majina mengi zaidi, wakaitisha kikao cha online. Inashindikanaje kuzungumza kama taifa, tukawekeana mikakati ya mazungumzo ambayo yatatupeleka pazuri zaidi? Kwa hiyo zipo njia nyingi, na ninawaomba sana Watanzania, nitoe wito kwa Watanzania wote, kila mtu kwa nafasi yake aliombee taifa hili. Kama kuna njia ya kisayansi unaweza ukaifanya ili tukapata uchaguzi ulio huru na wa haki, ifanye. Kama kuna njia za kiimani, kusali sana, wanaoweza kusali. Kwa mfano wenzetu Kanisa Katoliki la Roma wametangaza rasmi kwamba tarehe 23 mwezi wa 8 watakuwa na siku maalum ya kusali.
Na sisi tutaungana nao kusali ili kuomba. Maombi ni pamoja na kuomba uchaguzi usifanyike. Maombi ni pamoja na kufanya uchaguzi usifanyike katika mazingira ambayo tunayo sasa, kwa sababu uchaguzi ambao unaenda kutuumiza, kutufunga, kutujeruhi, kuna haja gani ya kuingia kwenye uchaguzi huu? Kwa hiyo tutamwomba Mungu na naamini Mungu ataitikia maombi yetu. Wengi wapo wanaoamini katika nguvu za asili, nao hatuwapuuzi. Kama kuna watu wanaamini kwa tukifanya hivi tutapata uchaguzi ulio bora, zitafanyika reforms, wafanye. Sisi Chadema hatuna dini, ila watu wake wanaokipenda hiki chama wana dini na wana imani tofauti tofauti. Hatuwafungi kabisa kwenye imani moja. Watakaoenda kanisani twendeni tukasali, watakaoamini njia zingine nao wafanye, ili mradi tu tupate reforms katika taifa hili. Lengo mahususi la no reforms no election ni kupata mabadiliko ya kisheria ambayo yatatuletea viongozi ambao wanatokana na wananchi. La mwisho, kwa sababu sitaki nitumie muda mwingi, niwape muda wa kuuliza maswali, ni maelekezo kwa chama, kwa viongozi wetu wa chama. Kama ambavyo mnafahamu, msimamo wetu ni no reforms no election. Na huu msimamo sasa sio wa Chadema, ni msimamo wa nchi, unaungwa mkono na Watanzania wengi. Viongozi wetu wa chama ngazi zote, ngazi ya kanda kwa maana kanda yenyewe, mikoa, wilaya, majimbo, kata na mpaka ngazi ya msingi, tuendelee kuhamasisha habari ya no reforms no election. Kaeni vikao, mzungumze, mpendekeze namna gani tunaweza tukapata mabadiliko, namna gani tunaweza tukapata reforms katika taifa letu. Bado tuna muda wa kutosha katika imani, bado tuna muda wa kutosha kabisa. Siku moja kwa Mungu ni sawa na siku 1000, na siku 1000 kwa Mungu ni sawa na siku moja. Kwa lolote linaweza ikatokea hapa katikati. Hawa viongozi wana masikio, wana nyama, wana akili, wanasikia, wanaona. Tusiache kusimamia msimamo wa no reforms no election. Lakini jambo jingine la pili, wale ambao mmepewa barua za mialiko ya kushiriki, sijui kupanga ratiba, sijui kufanyaje, shughuli yoyote ile ya tume ya uchaguzi, msiende. Kama ambavyo katibu mkuu wetu hakusaini kanuni za maadili. Na mnaweza mkaangalia kwa mfano hii tume, baada ya katibu mkuu wetu John Mnyika kukataa kusaini kanuni za maadili, mkurugenzi wa tume alisema Chadema wamekosa sifa ya kugombea kwa sababu hawajasaini maadili. Lakini tume hiyo hiyo leo watumishi wake wa chini wanasema sisi tumeelekezwa mje tu. Tunaweza kuona tume ambayo haina standard, yaani inageuka, inajigeuza, inavaa koti hili leo koti jeupe, kesho koti jeusi, jekundu, jeusi, hivi wanabadilika badilika. Hatuwezi. Kwa viongozi wetu wa ngazi za chini, tafadhalini sana msishiriki hii haramu, na nataka niwatie moyo wa viongozi wa chini. Tuko vizuri sana. Msimamo wa no reforms no election ndio msimamo ambao utatuletea katiba mpya. Msimamo wa no reforms no election ndio msimamo ambao utatuletea mabadiliko makubwa kabisa ya mageuzi katika taifa letu. Tunataka sisi Chadema viongozi watokane na wananchi. Tunataka sisi vyombo vyetu kwa maana ya bunge, mabaraza katika ngazi ya halmashauri yawe na nguvu ya kuisimamia serikali. Hatuwezi kuwa na bunge ambalo lina nguvu ya kuisimamia serikali kama bunge lenyewe limeteuliwa na baadhi ya watu. Kama wagombea wetu wa ubunge anaamua labda rais ndo anaamua huyu awe, huyu awe, hapana. Tunataka wananchi wenyewe kura zao ziheshimike. Baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru sana. Msimamo wetu ni no reforms. Tunaenda hatua nyingine ngumu kidogo, kwa sababu wenzetu wamezima masikio.
Lakini sisi tutafanya mambo kwa mujibu wa sheria. Jambo lolote ambalo tutalifanya tutazingatia sheria, hata kama ni mbovu, tutazingatia sheria hizo hizo ambazo ni mbovu katika kutekeleza mambo yetu. Asanteni sana.